Katika mtaa wa Kimanga, Dar es Salaam, aliishi Mama Rehema, mjane mwenye sura ya huruma, lakini moyo uliojaa tamaa isiyokwisha. Alikuwa amelelewa katika umasikini mkubwa na aliapa kuwa kamwe hataishi tena maisha ya tabu. Dhamira hii ilimfanya awe tayari kufanya lolote ili kufikia utajiri, bila kujali njia anayotumia. Maisha yake yalibadilika kabisa alipomchukua binti wa mdogo wake aliyefariki, Aisha, aishi naye. Aisha alikuwa binti mrembo, mwenye umri wa miaka 15, mwenye ndoto ya kuwa muuguzi na kutumia elimu yake kuwasaidia wengine. Alipofika kwenye nyumba ya Mama Rehema, alibeba matumaini na shauku ya maisha mapya, bila kujua hatima mbaya iliyokuwa ikimsubiri. Mama Rehema hakuona utu au ndoto za Aisha. Alimuona kama fursa ya kipekee ya kumtoa kwenye umasikini. Aliamua kumfanya Aisha kuwa mtaji wake. Hatua ya kwanza ilikuwa kumvalisha nguo fupi akidai kuwa ni mitindo ya kisasa, na kisha akamfundisha jinsi ya kuwachekea wanaume matajiri, wazee waliokuwa wakimtembelea na kutoa pesa nyingi kwa tamaa. Kadri siku zilivyosonga, Mama Rehema alianza kumwandaa Aisha kwa mialiko ya usiku. Alimdanganya kwamba pesa hizo zingetumika kulipia masomo, chakula na mahitaji mengine muhimu. Kwa sababu ya hofu na utii kwa Mama Rehema, Aisha alishindwa kusema la. Alijikuta akiwa mikononi mwa wanaume wazee, wengine wakiwa na umri wa baba au hata babu yake. Aliteswa na kudhalilishwa kimwili na kisaikolojia, lakini Mama Rehema hakujali. Aisha alipojeruhiwa kimwili na kisaikolojia na kurudi nyumbani, Mama Rehema alimkaribisha kwa maneno makali na ya kikatili. "Umesababisha mwenyewe, ulitaka kula bure." Maneno haya yalimuacha Aisha bila nguvu na hofu. Kwa miezi kadhaa alikubali hatima yake, si kwa hiari, bali kwa kukosa msaada. Alizoea kulia kimya kimya usiku na maumivu yakawa sehemu ya maisha yake ya kila siku. Aligeuka kuwa bubu wa mateso. Siku moja, akiwa amedhalilishwa na kuteswa zaidi ya kawaida, alirudishwa usiku wa manane na kutupwa kando ya barabara ya lami huko Gongo la Mboto. Alipoteza fahamu na kubaki peke yake, akiwa amechafuka na kujeruhiwa. Asubuhi iliyofuata, wakati jua lilipokuwa likianza kuchomoza, gari jeupe aina ya Range Rover lilisimama karibu naye. Ndani alikuwepo Jabiri, mfanyabiashara tajiri mwenye roho ya kipekee. Alikuwa akielekea kwenye eneo la ujenzi wake. Alipomwona Aisha, moyo wake ulishtuka. Aliona si tu mwili uliodhalilishwa, bali pia roho iliyovunjika, uzuri wa ndani uliojaa maumivu ya dunia. Bila kusita, Jabir alimchukua Aisha na kumkimbiza hospitali. Alilipia gharama zote za matibabu na akamsikiliza kwa uvumilivu hadithi yake yote, hadithi iliyojaa mateso. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Aisha alihisi akitunzwa bila masharti au matarajio mabaya. Jabir hakutaka kuharakisha chochote. Alimpa nafasi ya kupona, alimrejeshea heshima yake, na baada ya muda, urafiki wa kweli ukaanza kukua kati yao. Miaka 2 baadaye, Aisha alikuwa amepata amani na utulivu. Kwa msaada wa Jabir, alijifunza kusoma na kuandika na akafunguliwa saluni ndogo ya urembo. Kila siku alijifunza tena kuamini katika fadhila za maisha. Mahusiano yao yaligeuka kutoka urafiki wa dhati na kuwa mapenzi ya kweli, na hatimaye Aisha aliolewa na Jabir. Siku ya harusi, Aisha alitabasamu kwa furaha ya kweli, akijua kwamba haolewi kwa sababu ya sura yake au mwili wake, bali kwa roho na historia yake. Mama Rehema aliposikia habari za harusi ya Aisha, alijaribu kumtafuta tena ili kuomba msaada. Alijaribu kutoa visingizio, akidai kuwa alifanya yote hayo kwa ajili ya maisha mazuri ya Aisha. Lakini Aisha alikataa kwa upole, akijibu kwa maneno yenye busara: "Nilipokuhitaji, ulinifanya mtaji. Sasa ninaishi kwa heshima, sio kwa kuuza utu wangu." Hadithi ya Aisha ni ushuhuda kwamba hata baada ya maumivu makali, bado kuna tumaini la kupona na kuanza upya. Uzoefu mbaya haufafanui hatima yako, badala yake unatoa fursa ya kusimama imara, na kwa msaada wa watu sahihi, unaweza kupata tena maisha yenye maana na furaha ya kweli.